Inapotoka teknolojia yote mpya, usikurupuke kwenda kuinunua, kwa sababu teknolojia mpya huwa lazima ina mapungufu ya hapa na pale. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Nishasema several times kwamba inapotoka teknolojia mpya msikurupuke kwenda kuinunua. Na hivi ni vitu ambavyo nafanyia mentoring wana Fuse. Msiwe mnafanya maamuzi emotionally, mwe mnafanya maamuzi logically. So usifanye maamuzi kwa hisia, nataka ufanye maamuzi kwa akili. Inapotoka teknolojia yote mpya, usikurupuke kwenda kuinunua, kwa sababu teknolojia mpya huwa lazima ina mapungufu ya hapa na pale. So inapotoka batch ya kwanza inaingia sokoni, watu wanaitumia, wanagundua matatizo yake, manufacturer wanapata feedback, wanarekebisha. So by the time inatoka batch ya pili, then utapata product ambayo ni bora zaidi. Same thing ilivyotoka iPhone 14 kulikuwa kuna matatizo. Ilipotoka Google Pixel 7 ilikuwa the same thing. Is the same case vile vile na Samsung Galaxy S23. Kumekuwa kuna complain kwamba focus ya Samsung Galaxy S23 pamoja na S23 Plus haiko sawa. Unapopiga picha ina focus vizuri katikati, lakini kadri inavyoenda pembeni ina blur, inapoteza ubora. So kama ukiangalia hii picha kwa umakini zaidi, angalia hizi duara tatu. Duara ya katikati resolution yake iko vizuri, imekaa vizuri. Then ukiingia kwenye duara ya pili ambayo ina X, resolution yake utakuta kwamba iko blur, kama imepauka, imefubaa, tofauti na duara la katikati. Na ukienda duara la nje unakuta kwamba inaanza tena kurudi kukaa sawa. So haya ni matatizo ambayo yako kwenye kamera ya Samsung Galaxy S23 pamoja na S23 Plus. Juzi nimetoka kuongelea versions za simu na versions za products, kwamba manufacturer wanapotoa products huwa kuna products wamezitoa maalum kwa ajili ya Afrika, zingine Middle East, kwa zingine Ulaya, zingine Marekani. Na hicho ni kitu ambacho kina umuhimu sana. Wafanyabiashara wetu mara nyingi sana huwa ikitoka tu products wanaangalia wapi naweza nikaipata kwa urahisi, wakaichukua wakaileta, hata kama version ile sio ya kwetu. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, huwa kuna manufacturing. Kuna simu, let's say, ndio maana nikwambia, unajua kwamba kuna iPhone zingine zinatengenezewa India, kuna ambazo zinatengenezewa China as Foxconn as usual. Japokuwa huwa wanajitahidi kadri ya uwezo, na ndio inavyotakiwa kwamba kusiwe kuna tofauti ya quality kati ya hizi manufacturing plant, lakini the reality, hali halisi huwa ni tofauti na hiyo. Utakuta kwamba manufacturing plant ya sehemu fulani either ina ubora kushinda sehemu fulani au sehemu fulani ina defect kushinda sehemu fulani. Sasa hizi Samsung Galaxy S23 na S23 Plus ambazo zimelalamikiwa ni ambazo zimetengenezewa Vietnam. So naomba kama una S23 pamoja na S23 Plus, hebu ikague simu yako imetengenezewa wapi. Kama ni ya Vietnam, then kagua kamera kama nilichokwambia. Tafuta kitu, piga picha, angalia katikati na pembeni. Then tukutane kwenye comment section. Sasa swali linakuja hivi, kama simu yako ina tatizo unatakiwa kufanya nini? It's very simple. Unatakiwa urudishe kwa muuzaji. Sasa swali lingine linakuja, wengi wamenunua Samsung au simu nyingine, let's say iPhone na Samsung, wamenunua katika wauzaji ambao sio authorized. Wale wafanyabiashara wameagiza kutoka nje, zimekuja wameuza. Kawarudishie usikie watakachokuambia, lakini sidhani kwamba wao wanaweza wakaofa warranty unless ina international warranty. Na je, hiyo international warranty kama version yako haitengenezeki kwenye market yetu, what's up? So hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaponunua kitu, jitahidi ununue kitu kama kuna authorized dealer au authorized supplier. Jitahidi sana uende kununua kwa authorized dealer au authorized supplier, kwa sababu inapotokea defect kama hizi, manufacturers defect kama hizi, ukirudi kwa authorized dealer au authorized supplier, then utakuwa uko salama, ataishughulikia accordingly. Lakini kama umenunua katika njia ambazo sio authorized, unaweza ukabahatika simu yako tatizo lako likawa solved au lisiwe solved. Na ninajua kuna swali moja ambalo bado linaning'inia kichwani kwako. DJ Sma, umeongelea Samsung Galaxy S23 pamoja na S23 Plus. Je, Samsung Galaxy S23 Ultra ina tatizo hilo?
Hapana, haina tatizo la focus. Ila Samsung Galaxy S23 Ultra imekumbana na kashfa kwa maana kwamba kwenye zoom yake, space zoom, kwa maana kwamba inaweza ikachukua zoom ya mwezi. Kuna watu ambao huwa wanafanya review in depth, wamekuja kugundua kwamba kuna kaujanja ujanja katika zile picha za mwezi ambazo unaziona. Sitoingia in details, lakini ninachoweza kukwambia ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viko pale kwa ajili ya kujifurahisha. Vitu kama hivyo, let's say kama kupiga picha mwezi, lakini it's not a really big deal. So Samsung Galaxy yako kwa matumizi ya kawaida ya kupiga picha na kuzoom hapa na pale, Samsung Galaxy S23 Ultra bado ni bonge moja ya simu na iko vizuri. Naomba niambie Samsung Galaxy yako S20 na S23 pamoja na S23 Plus umeinunua wapi, na ni manufactured where, imetengenezewa wapi? Kama ni ya Vietnam au ni imetengenezwa sehemu nyingine. Na vile vile tuambie, hebu ijaribu tuambie kama ina matatizo hayo. Na ningependa kujua pia simu yako umeinunua wapi. Tukutane kwenye comment section. It's your take DJ SMA 255, DJ Smart 255, hapa hapa SNS.